So far Kangaroo Insurance tumeona kile ambacho mmekiahidi mmekitoa siku ya leo. Tournament ilikuwaje? Ni kipi hasa ambacho mmekifurahia? Je, tutawaona tena kwenye season ijayo? Do you promise us?
Yes, cha kwanza kabisa tunamshukuru Mungu, mashindano yameenda salama, yameisha vizuri, game imekuwa nzuri, kumekuwa kuna ushindani mzuri na kile tulichokitarajia kutoka kwenye hizi games tumekiona, na hasa hasa sana ni kuhusu awareness juu ya bima. Kwa watu wamepata kujua kwamba kumbe bima zipo, bima za vifaa na vitu tofauti. Lakini pia sisi kuwepo kwenye basket, sisi huu ni mwaka wetu karibia wa 6 tu kwenye basket. Mwakani tupo na tupo tena, tutazidi kuwapa watu bima, wazidi kuelewa umuhimu wa bima katika maisha yao.
Kitu gani ambacho hasa watu walikuwa wakifahamu kutoka kwenye bima? Watu wanajua za magari, za nini za nini. Hapa kuna kitu gani ambacho kimekusurprise like hichi kitu walikuwa wakifahamu lakini sisi tunakifanya?
Ya, ni kweli watu wengi sana wakisikia bima wanajua tu kuna bima za afya na bima za magari. Lakini bima ni ulinzi wa kila kitu. Kwa kila kitu ambacho tuko nacho kwenye maisha yetu tunatakiwa tukatie bima. Hata taaluma yako wewe unajua tunatakiwa ikatie bima. Umeona? Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo watu wamepata kuvijua baada ya sisi kusikia kwamba kumbe bima ipo kila sehemu, hadi kwenye michezo kuna bima. Yes.
Watu wanapata vipi sasa kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii Instagram ni Kangaroo Insurance, Facebook pia ni Kangaroo Insurance, LinkedIn, mitandao yote ya kijamii utatumia Kangaroo Insurance. Hapo utapata bima mbalimbali na tuna bima ya afya ambayo ni ya shilingi 100,000. Kwa hiyo tunataka kila Mtanzania awe na bima ya afya. Yani kwa sababu tunajua magonjwa yanatokea tu, hayabishi hodi wala mwambii mtu kama bana nakuja. Lakini ukiwa na bima hata ya 100,000 itakufanya wewe uweze kupata matibabu kwa wakati na bila kuwa na wasiwasi yoyote juu ya kipato chako.
Wewe bima gani una?
Hakuna. Bima yote ninao, nina bima ya afya, nina bima ya vifaa. Simu yangu pia ina bima. Unaelewa? Vitu vyangu vya ndani vina bima. Nina bima ya maisha, nina bima kwa ajili ya familia yangu. Unaelewa? Kwa hiyo
Bima ya taaluma, ameniambia mimi nina bima ya taaluma.
yes, hiyo ni professional indemnity ambayo mimi pia ninayo. Yaani kazi ninayoifanya mimi lazima niwe na bima. Kwa hiyo kila sehemu nimekava na nataka vijana wenzangu pia wote muwe na bima.
Bwana bwana, asante kwa muda wako.
Asante sana.